Na labda katika tu hali ya kumalizia, nikikupatia dakika 1 ama dakika 2 ukaweze tu kuwashauri vijana ambao wangelipenda kuingia katika biashara hii ya kuinua chuma, mambo ya kufanya mambo ya chuma. Je, vijana ambao ni barobaro, vijana Gen Z, je, ushauri wako ama wosia wako kwao ni gani?
Kile naweza waambia kwanza, kubeba weight ni passion, sio kubeba tu weight tu namna hiyo. It is a passion yenye inatoka ndani ya mtu mwenyewe because bodybuilding ama weightlifting ama powerlifting ni game kama football, kama boxing and whatever. So naweza shauri vijana kwa wale ambayo wako kwa hii kazi ama wanajenga misuli ya kwamba wafanye bidii na kila mtu achieve goal yake yenye anataka kufanya because kujenga mwili is an investment. Kumbuka kujenga mwili mpaka mwili define, kwa sababu najua wanaangalia mapicha za kina Ronnie Coleman, akina Ron Baker na hao wengine. Those people have invested a lot in their body. Kujenga mwili inashinda Mercedes Benz ama ina pesa yenye unajenga nayo mwili inashinda hata kununua lori ya Tata mpya. Kwa hivyo wakati unainua chuma ama unajenga misuli, lazima ujue una invest na ni kitu inalipa. Kwa hivyo ukijenga misuli vizuri, hautakosa kazi na hautakosa kitu ingine. Another thing ambayo uliuliza mwenzangu Walter hapa ni ya kwamba bangi, mtu wa bangi hawezi inua chuma. I'm telling you, chuma ni kitu yenye inataka njia mingi sana na it's a technique. Bangi ukivuta tunakuja kuinua chuma, chuma italala kwa kifua yako hapo bure sababu chuma inataka mtu ukule na ukue uconcentrate na ile kitu unafanya. Kama sasa huyu ndugu yangu anafanya back rowing. Back rowing huwezi kuja kama hujakula na umevuta bangi. Kwa hivyo maneno ya kubeba chuma na bodybuilding na boxing haiambatani na hizo vitu. Concentration na kutrain. Training and concentration. If you are concentrating, una concentrate na kujenga bicep, chonga bicep itoke, chonga tricep, chonga shrugs, chonga tumbo, chonga kila kitu itoke, na hiyo yote ni time. So you must spend your time in gym, ujue unataka nini. But bodybuilding, powerlifting, weightlifting inalipa. It is the work kama zingine. Kwa hivyo wabebe wakijua ni kazi.
Asante sana. Anasema kwamba ukiingia katika hii biashara ya kufanya ama kubeba chuma ni biashara kama nyingine na ni biashara ambayo bila shaka inajenga mwili. Bwana Walter, ukimalizia labda wosia wako kwa vijana haswa vijana jinsia ambao ni vijana barobaro wangelipenda kuingia katika biashara hii ni gani?
Mi ningeshauri vijana wakati wanaamua kuingia kwa gym waingie, at least hii biashara ni kama biashara zile zingine za mama mboga, biashara kama zile za duka, aingie na confidence na afanye kazi kwa bidii, itamuinua na itampea kipato cha kila siku. Juu mimi nimeingia na nimeona ikinisaidia, imenisomeshea watoto na imenifikisha mpaka mahali nilipo hapa, ndio imenilea. Nashukuru sana kwa hii biashara.
Ukirudia tu namba ya simu labda yule ambaye angelipenda kukufikia.
Namba ya simu ni 0720 28 98 11. Walter.
Asante sana. Kumbuka ni ndani ya Melissa TV Kenya tumetembea katika eneo hili la Pipeline ambako leo hii tuko katika chumba hiki ambacho kinaitwa Powerhouse Bodybuilding ambako bila shaka mwenyeji wake ama mmiliki wake anaitwa Bwana Walter ambaye anatoka huko mkazi wa hapa Nairobi, na bila shaka anaendelea tu kuwajuza kwamba mkaweze kufika mahali hapa ili mkaweze tu kujiweka katika hii biashara ya kuweza ama hii katika zoezi la kuweza kujenga mili yenu, na vile tu mpiga picha wangu anavyoonyesha, labda cameraman unaweza onyesha tu wale wafuatiliaji wa Melissa TV Kenya wakaweze kuangalia chumba hiki vile kilivyo, ukaweze tu kuonyesha kila kona, ukaweze tu kuona chumba hiki vile kilivyo. Tafadhali ningekuomba tu kwamba ukaweze tu kuzungusha kamera yako kisha baadaye ukaweze kuonyesha wana Melissa TV kwamba chumba hiki kinakaa hivi. Unaona kuna watu ambao bila shaka wako katika zoezi la kuinua chuma, wanafanya zoezi lao, na bila shaka ukiwaona hapo hiyo ni biashara ambayo ama hiyo ni zoezi ambalo linaendelea, na wale ambao wako mahali hapa ni wale ambao wamekuja tu kufanya katika ile hali ya kufanya bodybuilding. Na kumbuka kuna ile dhana kwamba wote ambao wanafanya biashara hii ama wote ambao wanafanya hii mazoezi ya kuinua chuma kwamba ni wavuta bangi, bali kulingana tu na haya mahojiano ambayo tumeyafanya na wenyeji ama wale ambao watakaa baada hapo, wanasema kwamba hiyo ni dhana ambayo ni potovu na bali sio hivyo. Maana vijana tukaweze tu kuwasihi kwamba msikaweze kuwa na dhana kama hiyo, na inasemekana kwamba biashara hii ni biashara ambayo ni mzuri, ni biashara ambayo inalipa. Bwana Walter hapa amesema kwamba ni biashara ambayo hata bila shaka imeweza kumwezesha kusomesha watoto wake pamoja na hata ya familia yake ambayo ni wajukuu. Ni kutoka Melissa TV Kenya, naitwa Fanuel Shikuku. Tukutane tena siku nyingine. Hii ni Melissa TV, tunasema tu asanteni na muwe ni jioni njema. Asante.
Umemaliza? Haya.
Kunywa soda yako na ubebe chuma.